Nawe ukanisamehe kutoka dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe kutoka dhambi zangu.
Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha tafakari ya Kwaresma. Sehemu ya kwanza hii ni Kwaresma. Hii ni Kwaresma, ni tafakari ambayo mpendwa mtazamaji utaipata mara kwa mara katika kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho Mama Kanisa kwa namna ya pekee anatupa muda sisi wa kuweza kutafakari tunatoka wapi na asili yetu ni wapi na tunakwenda wapi, kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu na mioyo yetu haiwezi kutulia, itatulia kwa Mungu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinatuambia kwamba sisi tupo kwa ajili ya Mungu na mioyo yetu itatulia ndani ya Mungu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunakutana na Kristo, the encounter with Jesus. Na Kwaresma ni kipindi cha toba. Tutazungumzia leo toba. Tunapozungumzia toba, kwa lugha nyingine tunazungumza kukutana na Kristo. Na kukutana na Kristo kunatubadilisha. Tunasema kukutana na Kristo. Na toba ni experience na Kristo. Maanake tunapokutana na Kristo, yeye ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunapokutana na Kristo ni kwamba Kristo anatupa Roho wake Mtakatifu. Roho huyu Mtakatifu anatuangaza nafsi zetu na kuona dhambi zetu zipi, na anatupa neema ya kutubu zile dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kwaresma ni encounter with God, au unaweza kusema encounter with Christ, kwa sababu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo tunapokutana na Kristo tunakutana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo tunaonyeshwa umuhimu wa kukutana na Kristo na umuhimu wa kutubu. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 anasema, basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo naja kwako na kukiondoa kinara chako pake. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tumeanguka dhambini. Maana yake kama Wakristo tunaunganishwa na Kristo katika sakramenti ya ubatizo. Tunapobatizwa tunakuwa watoto wa Kristo, tunakuwa watoto wa mwanga. Na kumbuka wakati unabatizwa, padri anakupa kitambaa cheupe, anasema kwamba kitambaa hiki hakikisha kinafika safi mbele ya Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunakuwa na roho safi, lakini roho zetu zinachafuka kutokana na mazingira ya dhambi, mazingira ya dhambi zetu, kutokana na malimwengu. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma tunakumbushwa kwamba bado tuna nafasi ya kurudi kwa Kristo. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 anasema, basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka. Maana yake tulikuwa wapi? Tulikuwa katika Kristo, tulikuwa katika mwanga wa Kristo, lakini tumeanguka na malimwengu, tumeanguka na dhambi. Kwa hiyo tupakumbuke pale tulipo, tulikumbuke ile neema ya Kristo. Lakini tukisoma tena kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 21 anasema, na nukuu, mimi ndiye mwenye kumuonya na kumrudi yeyote ninayempenda. Kwa hiyo uwe na bidii na kutubu. Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba Kristo ndiye anayetutafuta hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Anasema sisi wajibu wetu ni kusikia sauti yake. Kwa hiyo tunaposikia sauti ya Kristo, kwa sababu Kristo akija haji peke yake, anakuja na Roho Mtakatifu, anakuja na Mungu Baba, anakuja katika ukamilifu wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo anapokuja Kristo kwetu, anakuja na Roho ambayo anatuonyesha dhambi zetu, anatuonyesha ubaya wa dhambi. Na wakati mwingine tunakuwa hatuzijui dhambi kwa sababu tuko gizani. Unapokuwa na Kristo unaweza kuona katika tofauti. Kristo anatupa mwanga wa kuona tofauti ya neema na tofauti ya dhambi. Kwa hiyo tunapokutana na Kristo tunapata mwanga wa kuona ubaya wa dhambi, tunapata kuona madhara ya dhambi. Lakini vile vile tunapewa Roho Mtakatifu. Vile vile tunakuwa na Mungu Baba, kwa sababu Kristo anasema hamna anayemuona Baba kama hajaniona mimi.
Ina maana tunapokutana na Kristo tunakutana na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo unasema encounter with Christ, kukutana na Kristo. Na tunapokutana na Kristo ndio tunaweza kufanya toba ya kweli. Ndipo tunapata kitu kinaitwa metanoia. Metanoia maana yake ni total change of heart and mind. Maana yake ni kwamba nafsi zetu zote zinakuwa God centered. Yaani tunakuwa watu wa Mungu. Na tukisoma vile vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mpendwa wa mtazamaji, katika sura ya 2 mstari wa 38 tunaambiwa tubuni na anasema tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Kristo mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Sisi tumekwishabatizwa, lakini tunapokutana na Kristo tunaondolewa dhambi na kupewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati wowote tunaotenda dhambi tunampoteza Roho Mtakatifu. Lakini tunapokutana na Kristo tuna recover ujio wa Roho Mtakatifu katika nafsi zetu. Lakini ni kwa nini tunakwenda kutubu? Tunakwenda kutubu kwa sababu sisi ni wadhambi. Maelekeo yetu ni wadhambi. Mtakatifu Alphonsus de Liguori anatuambia kwamba tutakapokufa hatutaulizwa kwa nini tulitenda dhambi, kwa sababu sisi ni wadhaifu, ila tutaulizwa kwa nini hatukutubu, kwa nini hatukuungama. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kitubio katika maisha yetu ya Kikristo. Na ndiyo maana Mama Kanisa anataka kutukutanisha na Kristo kwa namna ya misingi mitatu ya Kwaresma ambayo ni sala, kufunga na matendo mema. Tunaposali ni kwamba tuna encounter, tunakutana na Mungu kama anavyotuambia Mtakatifu John Climacus. Anasema kwamba kusali ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Maana yake ni kuungana na Mungu, kuwa God centered. Kwa hiyo tunaposali tunakutana na Mungu. Na tunapokutana na Mungu tunakutana na neema. Maana yake hatuwezi sisi wenyewe kujikomboa. Hatuwezi sisi wenyewe kujiondolea dhambi, kwa sababu mwenye kuondoa dhambi ni Kristo peke yake, ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kipindi hiki cha Kwaresma Mama Kanisa anatukutanisha na Kristo kwa njia ya sala, lakini vile vile katika kufunga na kusali. Kwa nini tunafunga na kusali? Je, Mungu hapendi nafsi zetu zifurahi? Anapenda. Je, Mungu hapendi watu wale vizuri? Anapenda. Je, Mungu hapendi watu wafurahie mali za dunia? Anapenda. Lakini tunafunga vitu hivi, ina maana kwamba wakati mwingine tunapotea kwa sababu vitu hivi vinakuwa vinatuzuia. Tunasema attachment, world attachment. Ina maana kwamba ifike sehemu kwamba Mungu ni wa maana kuliko vitu vyote. Ndio maana katika kipindi cha Kwaresma tunafunga baadhi ya mambo fulani na tunajinyima nafsi zetu ili tuweze Mungu awe kwanza. Tunasema Mungu kwanza, mengine yanafuata. Na ndio maana tuna discipline nafsi zetu, tuna discipline tamaa zetu, tuna discipline mazingira yetu ili tuweze kumpa Mungu nafasi kama ambavyo watakatifu walimpa nafasi. Na katika kipindi hiki tunatumia muda mwingi katika kusali. Ina maana tuna encounter, kwa sababu kadri unavyokaa na Kristo ndivyo kadri unavyoshinda dhambi na ndivyo kadri unavyoziacha dhambi. Na ukikaa na Kristo zaidi utafika hata hatua ya kustopu kutenda dhambi, kwa sababu aliye na Kristo ana neema ya Mungu. Aliye na Kristo anashinda vishawishi. Aliye na Kristo anakuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana watakatifu hawatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa Mungu. Hawana occupancy ya vitu vyovyote, wao na Mungu na Mungu na wao. Lakini vile vile tunaona kwamba hatuna sababu ya kuogopa, kwa sababu sisi tumezaliwa katika udhaifu, kama anavyotuambia Paulo katika waraka wake wa Warumi sura ya 7 mstari wa 18 hadi 25. Tanukuu anasema, najua ya kwamba hamna jema lolote ndani yangu mimi kadri ya ubinadamu wangu. Ingawa natamani kufanya jambo jema, siwezi kulitekeleza. Yaani badala ya kufanya lililo jema ninalotaka, nafanya lile baya, kinyume cha matakwa yangu. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tumeumbwa katika hali ya dhambi. Tuko mara nyingi yale tunayoyatamani tunashindwa kuyafanya, na yale ambayo hatuyataki kuyafanya tunayafanya. Ndio maana tunasema kwamba kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kukutana na Kristo. Sasa wakati mwingine tunaweza kukutana na Kristo kwa mazoea, labda kwa kusimuliwa, kwa kusoma Biblia, lakini unatakiwa upate nafasi Kristo ukutane katika nafsi yako, na Kristo anapokutana na wewe anakubadilisha, kama tutakavyoona baadhi ya mifano michache ya watakatifu na katika vile vile Biblia. Tukisoma vile vile kwamba Kristo hasa kipindi hiki anapenda, Mama Kanisa anatuhimiza Tutembelee zaidi sakramenti ya kitubio mara kwa mara, kama anavyotuambia katika Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 23, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Kwa hiyo Kristu amewapa mapadri mamlaka ya kutuondolea dhambi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni kipindi hiki ni kipindi ambacho sakramenti ya kitubio unatakiwa uweze kuipenda. Na kuna vitu viwili ambavyo tunavyo. Kuna kuishi katika dhambi na kuna kuanguka katika dhambi. Ni vitu viwili tofauti. Kuanguka katika dhambi ni madhaifu ya kawaida ambayo tunayo kama binadamu. Na ndio maana Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba hatutahukumiwa kwa dhambi ambazo tumeanguka na kuzitenda, ila tutahukumiwa kwa kutotubu zile dhambi, kwa sababu Kristo ametupa Roho wake Mtakatifu wa kuweza kutubu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kipindi hiki cha Kwaresma tunahimizwa kwamba tuwe na moyo wa toba, tutubu mara kwa mara, kwa sababu kama anavyotuambia Pope Francis kwamba Mungu achoki kutusamehe, ila sisi tunachoka kuomba msamaha. Mungu achoki kutusamehe, ila sisi tunachoka kuomba msamaha, sisi tunachoka kuomba toba. Kwa hiyo lazima sisi tunatakiwa tusiwe na moyo wa kuchoka, kwa sababu Mungu daima tunapomuomba msamaha anatusamehe. Na kitubio kinatuletea furaha katika maisha yetu. Tunapoenda kuungama, kuna vitu viwili tunapata. Kwanza kabisa tunapata amani ya moyo. Jambo la pili tunapata furaha. Maanake kama tunavyosoma, tumuona mwanampotevu katika Injili ya Luka sura 15, ukisoma mstari wa 11 hadi 32, mwanampotevu baada ya kupotea anapata shida, anapata nini? Lakini mara alipomkumbuka baba yake, tayari moyo wa amani ulirudi, alipata furaha aliporudi, kwa sababu baba yake alimpokea kwa furaha, kwa shangwe. Na ndivyo Kristo anatuambia kwamba anapotubu mkosefu mmoja, mbingu inalipuka, malaika wanalipuka kwa furaha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunapokuishi katika dhambi tunakosa amani, tunakosa furaha, tunakuwa watumwa, tunakuwa watumwa na tunakuwa watumwa kwa kutaka. Ila Kristo daima anasimama mlangoni akitaka kutuondolea hali ya utumwa ambayo inatusumbua katika ubinadamu wetu. Lakini vile vile tunaweza kuona kwamba watu wanaokutana na Kristo wanabadilika, wanaongoka, wanapata metanoia, wanachange. Kwa mfano tunamwangalia Zakayo. Kusoma katika Injili ya Luka sura 19 mstari ule wa 5, Zakayo anakutana na Kristo, anasema nitarudisha mali zote ambazo nimezidhulumu. Unaweza kuona kwamba nguvu ya Kristo tunapokutana naye. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kitubio ni kukutana na Kristo, ni experience na Kristo. Kwa mfano tukiangalia vile vile Nabii Isaya katika sura ile ya 6, Nabii Isaya anaona maono. Pale pale anapomuona Mungu anaona dhambi zake. Nitanukuu kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 5, anasema ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo tunapokutana naye tunapata neema ya kuona dhambi zetu na kutubu dhambi zetu. Na wakati mwingine ni vizuri tukutane na Kristo, hasa kipindi hiki. Tunapokutana na Kristo ndipo tunapotubu dhambi na ndipo tunapoongoka. Wakati mwingine katika kufikiri au katika kureason tunaweza tukaishi katika dhambi na tukajua kwamba hatuko katika dhambi. Kwa mfano tunamuona Mtume Paulo. Paulo alikuwa analizulumu kanisa, lakini katika reasoning yake aliona kwamba yeye yuko sahihi. Mpaka pale anapokutana na Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, tunaona kwamba Kristo anamwambia unanidhulumu mimi. Baada ya kukutana naye ndio Paulo anapata akili, anafungua kwamba kweli nilikuwa nalizulumu kanisa la Kristo. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kukutana na Kristo, kwa sababu unaweza kuishi katika dhambi, lakini kama hujakutana na Kristo hutaiona ile dhambi na hutautubu ile dhambi na hutaongoka katika ile dhambi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukutana katika Kristo ili tuweze kutoka katika zile dhambi. Tunaona vile vile katika Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 8, wakati Petro anakutana na Yesu, Yesu anamwambia watupe nyavu, wanavua samaki nyingi. Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unapokutana na Kristo unakutana na mwanga wa Mungu. Unapokutana na Kristo unakutana na Roho Mtakatifu. Unapokutana na Kristo unakutana na Mungu. Kristo ni Utatu Mtakatifu. Kwa unapokutana na Kristo unakutana na Utatu Mtakatifu. Unaona ana reflect dhambi zako, ana reflect madhaifu yako, unayaona na unayaacha, unayatambua. Lakini kama hutakutana na Kristo kwa njia yote, ni wazi hutatubu maisha yako yote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kwaresma ni kukutana na Kristo. Kwaresma ni kuexperience na Kristo. Kwa hiyo tunapokutana na Kristo ndipo tunapotubu. Kama hatukutani na Kristo hatuwezi kutubu. Tutaendelea kuogelea dhambini, tutaendelea kuishia dhambini. Kwa mfano tunaangalia pale tunamuona Maria Magdalena katika Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 8 sura ya 2, anakutana na Kristo na Kristo anamtoa pepo 7.
ambao walikuwa nao. Kwa hiyo katika maisha yetu, mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba the encounter with Christ, yani lazima tukutane na Kristo. Kwa hiyo tunapo lugha nyingine kwamba lazima tujenge mazoea ya kukutana na Kristo katika maisha yetu. Swali linakuja, Kristo je, ninamuona? Ni kweli Kristo hatumuoni, lakini Kristo yuko nasi katika njia ya sakramenti zake ambazo amemwachia mama kanisa. Kwa mfano, tunamuona Kristo katika sakramenti ya kitubio. Tukienda pale hatumuoni padre, tunamuona persono Christi, yani Kristo wa pili ndani ya padre ambaye anatuondolea dhambi. Lakini vile vile Kristo yuko nasi katika Ekaristi Takatifu. Unapokwenda katika Yesu Ekaristi, basi unakutana na Kristo mwenyewe. Lakini vile vile unakutana na Kristo katika neno lake. Tunaposoma neno lake, kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino kwamba Mungu anaongea nasi kwa njia ya neno lake takatifu katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo anaongea nasi katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunaposoma maandiko matakatifu, tunapotafakari maandiko matakatifu, tunakutana na Kristo vile vile. Lakini vile vile tunaposali rozari tukimtafakari Kristo, tayari Kristo anaingia katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Kwa hiyo tunabadilika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vizuri tujifunze njia za kukutana na Kristo mara kwa mara. Lakini vile vile kipindi hiki cha Kwaresma, unaposali njia ya msalaba, vile vile unakutana na Kristo. Unapokutana na Kristo unabadilika. Na vile vile tunaona kwamba tunakutana na Kristo katika kuwasaidia watu wenye shida. Kwa sababu Kristo anatuambia, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa uchi ukanivisha nguo. Kwa hiyo naye ni njia ya kukutana na Kristo. Ndio maana mama kanisa ameweka misingi mitatu kwamba tunaposali tunakutana na Kristo, tunapofunga tunakutana na Kristo, tunapofanya sadaka, tunapojitesa, lakini vile vile tunapowasaidia watu wenye shida, tunapojitoa kwa watu wenye shida, tunakutana na Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi, mpendwa mtazamaji, ikiwa ni sehemu ya kwanza, ni kuasi kwamba kama hujakutana na Kristo ni wakati wa kukutana na Kristo. Kwa wale wenzangu ambao hatupendi kusali, tusali kama tuende Jumapili katika ibada za misa, tuzulie njia ya msalaba, tuzulie ibada ambazo mama kanisa anatuhimiza. Twende katika mafundisho ya kiroho ili tuweze kuongea na Kristo, ili tuweze kutakaswa. Na vile vile twende kushiriki ibada ya misa. Kama ulikuwa unasali Jumapili, jitahidi hata usali mara tatu kwa wiki ili ukutane na Kristo. Kwa sababu unavyokutana na Kristo ndivyo unavyoacha dhambi. Unavyokutana na Kristo ndivyo unavyopunguza dhambi zako. Unavyokutana na Kristo ndivyo unavyotubu. Kwa sababu Kristo unapokutana naye unakutana na Roho Mtakatifu, unakutana na Mungu Baba, unakutana na Utatu Mtakatifu. Kwa sababu unapokutana na Kristo, unakutana na Kristo tu, unakutana na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma unaona mama kanisa anatupa muda mwingi wa kukutana na Kristo, kwa sababu the more you counter with Christ, the more you become a saint, the more you become a holy person. Maana yake ni kwamba kadri unavyokutana na Kristo ndivyo kadri unajitakatifuza na kuwa mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie Kwaresma njema. Usisahau kuhudhuria ibada ya Jumatano ya Majivu. Ina maana unapohudhuria ibada unakutana na Kristo, na utakapokutana na Kristo unakutana na Roho Mtakatifu, unakutana na Mungu Baba, atakuonyesha dhambi zako na utapata moyo wa toba. Lakini katika yote hayo atakuondolea dhambi, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.